Na sasa tunao mpango mkakati ambao kwa mwaka mmoja, mwaka kesho, ndani ya mpango mkakati tukifanya sawa sawa kwa utaratibu ule ule ambao tumejiwekea, tutakuwa tunakusanya bilioni 3.9 kwa mwaka. Na zile bilioni 3.9 kwa mwaka tutaenda kuhakikisha ya kwa sasa hivi tumeweka, juzi tulikuwa Dodoma, tumeanza kujenga majengo yetu ya ofisi kuu na ukumbi, hela ambazo tumepitisha kupitia hizi hela tunazokusanya kwenye mpango mkakati. Viwanja vimepatikana, michoro imechorwa, wajenzi wanaanza, hiyo kazi inakwenda haraka. Lakini chuo chetu kikuu tumeidhinisha milioni 125 ili kiendelee kupanuliwa na kupanuliwa. Juzi milioni 125 tumeidhinisha kupitia hii kazi ya mpango mkakati. Na malengo makubwa tuliyonayo ni kwamba baada ya muda mfupi EAGT inaenda kumiliki televisheni yake, inaenda kumiliki gazeti lake, na inaenda kumiliki redio yake. Sisi wenyewe hatutangoja Ulaya waje watufanyie, tutaendelea kufanya sisi wenyewe kulijenga kanisa letu. Na vyuo vyetu hivyo hivyo. Leo Biharamulo kinaonekana kama chuo cha kawaida, ndani ya miaka 5 ijayo hapa patatisha. Wakati mwingine vyuo vyetu vikiwa namna hivi vinapoanza, hata wakati mwingine jicho la serikali linakuwa halituelewi, hawatuoni sawa sawa, lakini baada ya miaka 5 wanabaki kushangaa, wanapigwa butwa, imekuwaje tunaye Mungu aliye hai anayetumia wana EAGT wale wale. Hebu tumuongezee tena Mfalme Yesu makofi makubwa. Kwa hiyo Askofu wa Kanda, nikupe hongera pamoja na ofisi yako, nikupe hongera kama mwenyekiti wa bodi ya chuo hiki. Kwanza Mungu amekupa eneo kubwa la aina yake, alafu uko kwenye kamlima. Hii itakuwa ni BBC, lakini mtaongeza na Calvary University hapa, maana ni kwenye kamlima, ka upepo kanapuliza tu hivi. Kwa hiyo hapa kusoma hutachoka. Sema amina kubwa sana. Kwa hiyo niwapongeze kabisa na maaskofu wa majimbo. Eneo la elimu ni jambo la muhimu mno mno mno. Sasa mchana wa leo niseme na wahitimu zaidi maneno fulani. Kitabu cha Joshua, mtasimama na mistari mitatu. Joshua ile sura ya 5 mstari wa 13 mpaka ule mstari wa 15. Joshua sura ya 5 ule mstari wa 13 mpaka ule mstari wa 15. Ikawa hapo Joshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko, Joshua akavua macho yake na kuangalia, na tazama, mtu mme akasimama kumkabili mbele yake. Na huyo mtu mme alikuwa na upanga wazi mkononi mwake. Yoshua akamwendea akamwambia, Je, wewe u upande wetu au upande wa adui zetu? Yule mwanamume akasema, la, lakini nimekuja sasa, mimi ni amiri wa jeshi la Bwana. Yoshua akapomoka kiusuusu hata nchi, Naye Yoshua akamsujudu au akasujudu, kisha akamuuliza, Bwana wangu ananiambia nini mimi mtumishi wake? Huyo amiri wa jeshi la Bwana akamwambia Joshua, vua viatu vyako miguuni mwako, kwa kuwa mahali hapo usimamapo ni patakatifu. Yoshua akafanya hivyo. Sura ya 6 mstari wa 2. Bwana akamwambia Yoshua, tazama, nimeutia Yeriko katika mkono wako, na mfalme wake na mashujaa wake. Na akaendelea kumpa maelekezo yote. Baba Mungu mtakatifu, hili ni neno lako. Naomba useme na kila mtu uliyemuita na ambaye anakutumikia wewe. Wewe uliyemtokea mtumishi wako Yoshua, waweza kututokea nasi leo, na alafu ukatupa maelekezo, na tutakapoyatii yale maelekezo tukafanikiwa katika kazi iliyo mbele yetu, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Wakati namuomba Mungu, nitakuja kusema nini na watu wa Mungu huku, hasa wanaohitimu. Ndipo maneno haya yalipokuja ndani ya moyo wangu. Unajua, katika Biblia Joshua ni miongoni mwa watumishi waliofanikiwa sana katika maeneo makubwa matano. Watumishi wengine wamefanikiwa kwenye maeneo mawili, wengine wamefanikiwa kwenye maeneo matatu, lakini Joshua akafanikiwa kwenye maeneo yote matano. Eneo la kwanza la mafanikio ya Joshua, Joshua alifanikiwa sana kiroho. Ni mtumishi pekee ambaye aliweza kuliamuru jua lisimame na mwezi. Na kwa sababu Joshua alikuwa mtu wa imani, jua lilisimama na Mungu akasikia, akaondoa katika utaratibu wake wa uumbaji. Yaani Joshua peke yake aliweza kubadilisha utaratibu alioweka Mungu wakati ameumba dunia na kila kitu na sayari. Jua likasimama mpaka alipomaliza kazi yake. Kwa hiyo alifanikiwa sana Joshua kiroho. Namba mbili, Joshua alifanikiwa sana tena sana kivita. Joshua alipiga vita. Ukisoma maandiko, anapiga vita hata maadui wanapojaribu kuponyoka kukimbia, Mungu anamuunga mkono. Mungu mwenyewe anaachilia mawe kutoka juu yanapiga maadui wa nani? Hebu ngoja nisome haya maandiko matamu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile sura ya 10 inasema hivi. Sura ya 10 ya kitabu cha Joshua inasema hivi. Sura ya 10 ule mstari wa 11 unasema, kisha ikawa hapo walipokuwa wakimbia mbele ya Israeli, hapo walipokuwa katika kuteremkia Beth-horon, ndipo Bwana alipowatupia mawe makubwa kutoka mbinguni juu yao, hata kufikiria Azeka, nao wakafa. Hao waliokufa kwa kuuawa na hayo mawe ya barafu walikuwa ni wengi kuliko hao waliouawa na wana wa nani? Yaani alifanikiwa kivita. Ukipigana vita na Joshua Mwambie mwenzako, ulikuwa ukipigana vita na Joshua, hata ukiwa mjanja ukajaribu kutoroka, Mungu anaachilia jiwe lake, utakwepa mawe ya Mungu. Haleluya, haleluya. Wakati tuko Israeli na mama, kuna Myahudi mmoja alituambia ile kabila ya Benjamin ya zamani walikuwa wanalenga, walikuwa wanapiga kwa kutumia mkono wa shoto, na alikuwa Mbenjamini akivuta mshale akatupa ti, hata ungepinda nyumba mshale nao ulikuwa unapinda mpaka uhakikishe unakupata. Unaona, Joshua akafanikiwa kivita, alikuwa ni mtu wa ajabu sana. Sema Joshua alifanikiwa sana. Lakini namba tatu, jambo ambalo ni kubwa sana, Joshua alifanikiwa sana kijamii. Hutaona mtoto wa Joshua ambaye alirudi duniani. Hutaona mtoto wa Joshua ambaye aliacha imani. Yeye alifanikiwa sana kijamii. Na wale wote waliokuwepo nyakati za Joshua, nyakati za Joshua kulikuwa hakuna kuabudu miungu. Wakati wa Joshua, Mungu wa Israeli peke yake ndiye aliyekuwa anafanya nini? Anaabudiwa. Mpaka alipokufa yeye, wale wote waliokuwa nao waliomjua Joshua waliendelea kuwa na msimamo ule ule. Sababu anakaribia kufa, anaambia chagueni leo mtakayemtumikia, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia nani? Bwana. Alifanikiwa sana jamii yake, familia yake. Ni sawa, watu wengine wametoa tafsiri aliposema mimi na nyumba yangu, alikuwa anamaanisha mimi mtu wa ndani, nyumba yangu mwili. Ni sawa, tafsiri sawa, lakini maana halisi alimaanisha yeye na mke wake na watoto wake na ndugu zake walimtumikia Bwana. Ni eneo ambalo leo unaweza ukakuta tu wachungaji, lakini tunakwama eneo hilo, si ndio jamani? Tunakwama. Joshua alifanikiwa. Lakini namba nne, Joshua alifanikiwa sana kiafya. Kiafya, Joshua anatoka Misri akiwa na miaka 40, kijana, anatembea na Musa jangwani miaka 40. Lakini Joshua hakukengeuka kushoto wala kulia. Baada ya Musa kufa, Joshua anatawala na kuongoza wana wa Israeli miaka 30. Na ni Joshua aliyekufa wa mwisho akiwa na miaka 110. Alipofika wakati wa kumaliza kazi yake, Joshua hakuugua. Joshua aliita tu mkutano na akawaambia saa yangu ya kulala imefika. Akawaachia wosia, alipomaliza akalala. Alifanikiwa sana kiafya. Kiafya. Kiafya, kitu ambacho nawaombea sana na najiombea mimi mwenyewe, mfanikiwe sana na kiafya pia. Leo tuna wachungaji wengi wagonjwa wagonjwa. Ni sawa, vita ipo, wala sio kwamba wametenda dhambi, lakini tunamtaka Mungu aliyemfanikisha Joshua aponye na wachungaji wetu, aponye na wake zetu, na sisi tuishi miaka ya afya tele, tule kila kitu. Najua eneo hilo huwa nalisema kwa mkazo. Mwaka 1900, 2008 mama, mimi nilipata shida ya moyo. Nikihubiri, nikirudi nyumbani napoteza fahamu. Nachoka. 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 Kaumri kangu kameenda kidogo. Bado kidogo naingia miaka 70. Bado kidogo sana. Sasa nilipokwenda hospitali na mke wangu, yule daktari bingwa wa mabingwa akanipima, akanipima, alafu akasema, Baba Askofu, pole. Asante daktari.
Moja, moyo wako umezeeka kuliko umri ulionao. Pili, moyo wako umepanuka sana, sijui tutafanyaje. Tatu, una pressure iko juu. Wakati ule akasema nilikuwa na pressure 180 kwa 140. Iko juu. Una sukari. Yaani alinielezea, alafu akashangaa umekuja kujaje hapa? Baadaye akaniambia kuanzia leo nakwambia mimi kama daktari bingwa uruhusiwi kula nyama ya aina yoyote jekundu, ya ng'ombe, ya mbuzi, ya kondoo, nyama za pori usiguse, kama unataka angalau uishi miaka miwili mbele. Na badala yake nitakuruhusu unaweza kuwa kanguruwe kidogo, tena utoe ngozi ya nje ya juu, kakuku toa ngozi, samaki utoe ngozi, kasungura na mboga mboga nyingi chungu. Usiweke chumvi ya aina yoyote kwenye chakula chako. Na kuanzia sasa ni marufuku, nasema kama daktari, kuhubiri kwa nguvu. Andaa jumbe zako kwa kuandika, halafu ukifika mbele za washirika wako wasomee. Lakini kabla ya hiyo nakupa miezi miwili utoke uende mahala ukapumzike. Tukalipa 70,000, tukapewa na dawa. Nilipofika nyumbani nilianza kuchukia nyama. Kulikuwa na nyama kwenye kabati, mwambie mama ondoa kwenye friji. Mashauri ni kitu cha ajabu sana. Siku ya Ijumaa nikasema ngoja niende tu ofisini nikaombe kwa ajili ya huduma ya Jumapili. Kwa hiyo Jumatano hiyo sikugusa nyama, na mimi mpenzi wa nyama, lakini kwa sababu umesema daktari na naogopa kufa. Amina. Amina. Alhamisi sikugusa nyama, Ijumaa nikaenda kwenye maombi usiku wote. Ilipofika kwenye saa 8 hivi usiku, mimi ndo nilipata tiba kutoka juu mbinguni. Nikasikia sauti ya kusikika. Bwana ananiambia, hebu soma Kumbukumbu la Torati sura ya 14 mstari wa 4 mpaka wa 7. Ikarudia tena na tena. Nikafungua ile Kumbukumbu, niko mwenyewe. Sura ya 14. Nilipofungua Kumbukumbu la Torati sura ya 14 mstari wa 4, nikasoma kwa sauti mwenyewe. Nasoma mbele yako, unasema hivi: wanyama mtakao kula ni hawa. Yaani ni Bwana anamwambia wanyama mtakao kula ni hawa: ng'ombe, kondoo, mbuzi, kulungu, paa na kongoni, na mbuzi wa mwitu, na paa mweupe, na pofu, na mbuzi wa mlima, na kila mnyama aliyepasuliwa ukwato, ukapasuliwa ukwato wake zikawa mbili, naye ni mnyama mwenye kucheua, akatafuna tena katika wanyama hao wote, ndiye mnyama mtakayefanya nini? Mstari wa 7, lakini hawa msile katika wale wenye kucheua na hao waliopasuliwa ukwato, ngamia, sungura, kwang'aa, kuwa wanacheua lakini hawakupasuliwa najisi. 8, na nguruwe, kwa kuwa amepasuliwa ukwato lakini hacheui, huyu ni. Nikaanza kujiuliza swali, kwa nini huyu hawa madaktari wanataka nile kile ambacho Mungu alikataa na kile ambacho Mungu alisema nile wao wanazuia? Nikajiuliza, alafu baadaye nikafanya maamuzi.
Nikasema, maadamu umesema nami Mungu, naenda kula nyama ya ng'ombe, nife kwa sababu nimetii neno lako na nimeamua kukuheshimu wewe kuliko wanadamu. Usiende kuigiza baada ya mahubiri haya, kama daktari amekuzuia jambo fulani utazikwa, mpaka upokee imani. Niliporudi nyumbani nikamwambia mama nataka nyama, akashangaa, nikaanza kutafuna nyama. Nilitandika ile nyama tena ya kuchoma mpaka leo. Alafu baada ya miezi miwili aliyokuwa ametupa, nilipokwenda kwake akapima, alafu akacheka, alafu akasema, baba askofu, sema ndio daktari, ningekuwa na wagonjwa 10 tu tangu nimeanza kazi yangu kama wewe. Kasema ndio daktari, wanaotii na kuheshimu maagizo ninayowapa. Nataka kupasuka kwa kicheko. Ndio daktari, moyo wako umerudi kama mtoto wa miaka 40. Huna presha, moyo hakuna cha kupanuka. Ni ajabu. Tunaangaliana, nilikuwa na mke wangu, nataka kupasuka kwa kucheka, najizuia, lakini yani yeye anaona tangu siku ile nilipotoka pale mpaka leo mimi moyo wangu kama wa kijana, yani naweza kuhubiri mpaka masaa 8 mpaka jioni, utasikia natikisika kwa chochote. Sema amina. Sasa Joshua alifanikiwa kiafya. Kiafya lilikuwa fanikio lake la 4. Fanikio la 5, Joshua akafanikiwa sana kiuchumi. Muda hautoshi, ningekupa maandiko utakapopata karatasi nimeichapa. Haleluya. Alipewa mji wake wakati wa urithi. Kama mji wa Biharamulo huu unakuwa wa Joshua, na kodi yote inakuwa ya Joshua, na kila kitu wanakusanya, lakini wanampelekea nani? Joshua. Akastawi mtumishi wa Bwana, sema amina. Lakini kuna siri ya mafanikio hayo. Moja, Joshua pamoja na mambo mengine yote, Joshua amekaa kama mtumishi wa Musa kwa miaka 40. Mnamaliza shule hapa, mtakwenda kumaliza shule hapa kusikujengee jeuri ya kutokuwa chini ya viongozi wenu wa majimbo kule mnakokwenda. Narudia hiyo kauli, kutumiwa sana kwa vipawa na ishara nyingi kusikujengee dhana muhitimu ya kwamba wewe uhitaji tena kupata maelekezo kutoka kwa viongozi wako.